Naam, mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Afya Bora kwa Jamii. Jioni ya leo mimi ni Faith Ndeto na kwenye studio zetu ninaye muuguzi ambaye atajitambulisha, na hii leo tutakuwa tunazungumzia kuhusu saratani ya njia ya uzazi. Mwezi huu ni mwezi wa kuhamasisha watu kuhusu saratani ya njia ya uzazi. Kwa hivyo mtazamaji, ungana nasi na kuomba usiende mahali popote kwa sababu kipindi hiki kinanuia kukuelimisha wewe kuhusu afya yako. Karibu sana. Hivi sasa acha nimkaribishe mgeni wangu aweze kujitambulisha. Karibu mgeni.
Asante sana. Kwa majina naitwa Stacy Halonda. Stacy ni muuguzi katika hospitali ya Level 5 Machakos katika department ya Cancer Center. Nimesomea utaratibu wa kutibu, mimi ni muuguzi na nime specialize na uuguzi wa njia ya kansa, magonjwa ya kansa.
Magonjwa yote ya kansa.
Magonjwa ya kansa, what we call oncology nurses. Yes.
Kabla tujaingia kwenye mazungumzo yetu ya leo, kidogo tu nielezee kwenye kazi yako, umeweza kufanya kazi kwa muda gani, umekutana na visa gani kwenye kazi yako?
Ideally kazi ya unesi nimefanya karibu miaka 10 na zaidi. Kazi ya kuwa daktari wa ama ndiye muuguzi wa saratani nimefanya kwa miaka 5 iliyopita. Na katika Machakos County ndipo nimefanya kazi sana. Nimekuwa nikishughulika mostly na kansa zote ambazo ziko katika hii eneo la Ukambani, Mwingi na tuseme tu eneo la Ukambani. Kuna kansa ya kumeza, ya njia ya kumeza, kuna kansa ya wazee ile tunaita prostate cancer, kuna kansa ya wamama ya njia ya uzazi, na kuna pia kansa ya matiti ambayo inawapata wanaume pia na wamama zaidi. Wamama ndio wako na nyingi kuliko wanaume.
Kina mama ndio wako na visa vingi kuliko wanaume.
Yes, yeah.
Kweli. Umesema kwamba umefanya kazi ya uuguzi kwa glabu miaka 10, kisha miaka 5 umekuwa kwenye saratani au muuguzi wa saratani.
Yes.
Nini kilikupelekea kusema wacha kwanza niwe muuguzi? Unajua kuna uuguzi wa watoto, wa uuguzi wa emergencies au dharura. Nini kilikupelekea uweze kuwa muuguzi wa saratani?
Mwanzo kabisa ilianza na mimi mwenyewe. Kuna wakati nilijisikia na uvimbe kwenye matiti yangu na hiyo ikanifanya nikimbie hospitali. Na lile lilikuwa linanishtua sana, nilidhani ni kansa. So wakati nilipotibiwa ikapatikana sio kansa, nilijiuliza wale wamama wenzangu ambao wako huko manyumbani wanaonekana na nani? Ningekuwa najua hii uwezo nisaidie ambao hawajapatikana na kansa, tujaribu tusimamishe kansa kuendelea. Na hapo ndipo nilianza kwenda kusomea kansa, magonjwa ya kansa.
Kwa hivyo umesema kwamba kuhisi uvimbe kwenye
matiti hiyo ilikuwa moja.
yote mawili
Na nilikuwa msichana mdogo. I was barely 25 years old, yes.
Kwa hivyo ulienda ukafanyiwa vipimo?
Nikaenda nikaonekana, nikatolewa vipimo, zikapimwa, nikaambiwa uzuri haikuwa kansa. So ikaishia hapo na nikapona vizuri. Na hapo ndipo nilianza kushangaa hawa mama wenzetu hapa Machakos wanaenda hospitali gani? Nani anawaangalia? Nani anawafunza? So nikachukua kwa jukumu langu na nikaenda nikatafuta shule. Kulikuwa kumeanza course Aga Khan University, nikaenda nikaanza kusoma hiyo mambo ya kansa. Yes.
Kwa hivyo kama wewe ni muuguzi na unahitaji kuwa muuguzi wa saratani, lazima urudi darasani tena?
Lazima urudi darasani. Kuna course za diploma, higher diploma, which you go for about 1 year, na kuna masters. Kwa sasa nilikuwa nimefanya hiyo higher diploma na kwa sasa nimegraduate na masters yangu.
Ni vizuri. Kwa hivyo mtazamaji, tunakuhakikisha kwamba tunaye muuguzi ambaye amehitimu kukuelimisha wewe kuhusu saratani, na haswa wiki ya leo saratani ya njia ya uzazi. Sasa tuingie kwenye mazungumzo ya siku ya leo. Saratani ya njia ya uzazi. Tuelezee hii ni saratani ya aina gani?
Tutasema ni ile tunaita cervical cancer. Ama kwa njia ya Kiswahili tunaweza sema ya njia shingo ya uzazi. Hii inashika kina wamama peke yake na hautaipata na wanaume hawapati. Manake wanawake ndio wako na ile hiyo kiungo inaitwa cervix. So hii ni cancer specifically ya kina mama peke yake.
Na niulize, tunajua kwamba saratani inapatikana pale ambapo seli za mwili zinakuwa jinsi haistahili. Hii saratani ya njia ya uzazi inajionyesha ama dalili zake ni zipi?
Kabla tuende kwa dalili, nitasema kile kinasababisha. Hii saratani ni ya saratani ambayo tunasema inasababishwa Na kitu inaitwa human papilloma virus, ile tunaita HPV. Hii HPV inaweza pata mtu yoyote ambaye anashiriki katika kitendo cha ndoa, kutoka kwa wasichana wadogo kwenda kama mpaka anybody ambaye anashiriki kwa kitendo cha ndoa. Hiyo ndio sababu yake ile muhimu. Na hii sababu ya ugonjwa HPV kusambazika ni maanake anybody ambaye analala na mwenzake, tuseme umeolewa, bwanako anatembea nje, ama mimi kama mwanamke natembea nje, naweza enda nichukue hizo vipengo za HPV kutoka kwa mwingine nilete kwa nyumba yangu, ama mzee anilete kwa nyumba yangu. Hiyo ndio sababu. Sababu ya pili ambayo tumesema, ile sababu muhimu sana ndio cervical cancer ikue, na ile ambayo tunasema up to more than 90% ni hiyo HPV. Sababu zingine ni tabia za watu ambao wanatangatanga kindoa. Watu wengine ni wale ambao wanaanza ile tabia ya kufanya mapenzi wakati katika umri mdogo, manake mwili yao haijakomaa. Akipata zile chembe chembe za hiyo ugonjwa ya HPV, inampata ya kwamba mwili yake haitaweza kujirudisha kawaida. Ideally hiyo HPV tunaweza prevent kwa kukua faithful kwa ndoa zetu na pia kukua na pia kutumia njia za kinga.
Ulikuwa umeguzia pia sababu nyingine ambayo ni labda watu ambao wamezaa watoto wengi, lakini hii sio lazima ikuwe kwa kila mtu. Hebu tueleze zaidi.
Ni kweli hiyo, watu ambao wako na wanasema watu ambao from the science wanasema watu ambao wamepata watoto wengi, manake ile unajua kansa inakuja kutokana na shida za inflammation, mwili inapona, inflammation, mwili inapona. Mtu ambaye amepata watoto wengi anaweza pata hii shida, lakini lazima ukuwe na ile chembe chembe ya HPV ziandamane. Manake ukisikia mtu ako na watoto wengi, wengi hawakuanza watoto hawa wote na ndoa moja, ama walianza kupata watoto wakiwa wadogo, umri wao kuwa mdogo. So hiyo ni sababu moja ambayo inaonekana kuleta HPV, kuleta cervical cancer, pole.
Na HPV umesema ni virusi ambavyo vinaweza kuishi kwa mwili bila kusababisha saratani.
Ndio, zinaweza ishi kwa mwili na kuna type mingi, kuna visehemu nyingi za hiyo HPV. Ile ambayo inaleta cervical cancer mostly ni 16 na 18. Na hii 16 na 18 ndio ikikuwa kwa mwili ya mtu, watu wengine wanaweza kutopata hiyo cervical cancer. But wale wengi isipokuwa imefanyiwa chochote, miaka 5, 10 kuendelea, ile ugonjwa ya cervical cancer inakuja. Na ndiyo sababu tunahimiza wakati kama huu, kila mwaka kila mama anafaa aende afanyiwe screening, ndio tuweze kuona kama kuna shida yote imeanza kukuja ya cervical cancer.
Ni nani anafaa kuenda kufanyiwa hivi vipimo? Umesema kwamba kitu moja ambacho kinaweka watu kwenye hatari ni kufanya tendo la ndoa.
Yes.
Kama wewe ni msichana na ushiriki kwenye hilo tendo, unafaa kwenda ufanyiwe uchunguzi?
Kama haujashiriki kwa hiyo tendo bado, lakini ikifika miaka kutoka 25 tunahimiza ni vizuri uendelee uanze kuanza kwenda clinic. But kama haujaanza ile tendo, hatutakufanyia. Tunaweza kulingana na daktari akianza atakuangalia na mtaongea mjue shida zako zinakaaje. Unajua kila mtu ni tofauti.
Kweli.
Naweza kuwa nimefanya tendo la ndoa mara moja na huyu ni mtu anafaa kuwa ameanza kufanyiwa screening. So ideally from the Kenyan guidelines zile zinazo to guide hapa Kenya zinasema ya kwamba kutoka 25 years to 49 years lazima huyu mtu afanyiwe uchunguzi wa kikansa kila mwaka.
Kila mwaka.
Yes.
Naam, tumeelezea sababu ambazo zinasababisha hii saratani ya njia ya uzazi.
Yes.
Hebu tuguzie dalili za huu ugonjwa.
Asante. Dalili moja, kabla ugonjwa ikuwe very serious, utakuwa mwanamke anakuambia ya kwamba nikimaliza kufanya kitendo cha ndoa natokwa na damu. Wengine wanakuwa na uchungu. Wengine wanakuwa wakicomplain ya kwamba niko na uchafu inatoka mara mingi mingi. Na kwa kawaida mwanamke akipatwa shida, wakina mama wako wazuri sana, wanakuja hospitali. But akikuja hospitali unaweza kataa kuiona, hata nikienda kumuexamine naweza kataa kuona hiyo ni kansa. So ile muhimu ni tutoe hizo, tufanye hiyo tunaita pap smear ama via villi ama hizo zingine zenye tunafanya kuangalia huko ndani ndio tuone kama kuna kansa. So utapata mwanamke anakuja hospitali mara mingi, anaangaliwa, anapewa dawa but anaenda nyumbani. Huyu ni mtu ambaye unafaa kumuhimiza kila mwaka akuwa anaenda for screening. Ndio in case tuanze kubadilika na kupata magonjwa ya kikansa.
Atakuwa amefika, atakuwa tumeona kuna shida na tutaanza matibabu. And I need to add this that cervical cancer haifanyiki kwa muda mmoja, inaenda polepole pole. Ina take about 7 steps kabla ikue cancer. So kuna ile tunaita precancerous stages. Na hizo precancerous stages ndio tunapata wakati tunafanya screening. So tukipata uko kwa precancerous stages, hapo ndio tunafanya either matibabu ama tunafanya upasuaji, na ile mahali pako na ile shida yenye inaweza kuwa kansa tunatoa. Na huyu mama anakuwa hana shida ya kansa. Hiyo njia, hiyo process ya ugonjwa wa kansa inakuwa imekatwa.
Umetaja kati ya zile dalili kuna moja umetaja ambayo ni uchafu ambao unatoka kwenye sehemu ya uzazi. Kwa kawaida mwili wa mwanamke kuna hizo ambazo tunaita discharge ambazo ni za kila mwezi. Ni gani ambazo zinafaa kukutia hofu?
Ukijipata uko na discharge ambayo inanuka, ambayo iko na damu, ama discharge ambayo iko tu haiishi hata ukipewa dawa na ukipimwa unaambiwa kuna shida. Hiyo ni discharge ambayo tunasema sio kawaida. Wacha daktari ama muuguzi ama clinical officer aje akuangalie tuweze kujua ni nini inaendelea. Si discharge zote tutasema ni za kansa, zingine ni infection, zingine kuna shida zingine ambazo zinaweza tibiwa, but haufai kukaa na hizo discharge kwa mwili yako. Unafaa uangaliwe, tupime tujue ni nini na uwekewe dawa.
Na hizi discharge kuna rangi ambayo unafaa kuzingatia. Ukiona hii rangi inafaa kutia hofu. Umesema ukiona damu hiyo inafaa kutia
Hiyo damu ni damu, especially baada ya kufanya kitendo cha ndoa, hiyo ni danger sign. But pia discharge, unajua kuna discharge inakuwa brownish. Okay, let me say any discharge ambayo iko ni vizuri iende ifanyiwe utafiti, especially kama hauna sababu ya kukuwa na hiyo discharge. Unajua unaweza kuwa na discharge because maybe unakunywa dawa na kuna discharge ambayo inatoka, hiyo ni kawaida. But ukiona discharge ambayo inakaa brownish, inakaa damu, inakaa majimaji, ni vizuri ufanyiwe utafiti. Hiyo utafiti itatusaidia kujua kama ni ugonjwa ingine ambayo inaweza tibiwa ama ni ugonjwa ya pia ya hii saratani inaanza kukuja. Na ndio nimesema ndio tujue kama ni saratani, tunafanya pap smear ambayo iko available hapa Machakos level 5 na hospitali zingine nyingi. Kuko na Via Vili pia tunafanya hapa Machakos level 5, na pia kuna others zenye tunafanya sasa baada tumepata ya kwamba kuna shida.
Naam, tulikuwa tunazungumzia
Sababu
sababu za kusababisha hii saratani ya njia ya uzazi. Umenielezea kwamba hivi virusi vya HPV, pia mtu ambaye anafanya tendo la ndoa na si mwaminifu, na pia ukasisitiza kwamba iwapo wewe umeoleka na unafanya tendo la ndoa ni muhimu kufanyiwa uchunguzi mara kwa mara, aglabu mara moja kwa mwaka.
Na hata si yule mwenye ako katika ndoa, kila mwanamke ambaye ashaianza ni hiyo tabia ya tendo la ndoa anafaa aanze kujiangalia. Ukikuja hospitali mostly tunaanza screening at 25 years, but ideally hata yule mdogo, yule mwenye hajafikisha tuseme miaka 20 na alianza kitambo, tunaanza kumwangalia. Maanake wakati unafanya tendo la ndoa already umeshaji expose kwa ile HPV. Sababu nyingine nitaongezea ni wale watu wanapata magonjwa ya ngono, ile STIs mara mingi. Au ni watu ambao utasema kama unapata STI ama unapata zile gonorrhea na kina syphilis, inamaanisha pia HPV katika ile njia unaipata pia hiyo utaweza ukaibeba. So hao ni watu ambao wanakuwa na a bigger risk ya kupata cervical cancer katika miaka ya baadaye. Kumbuka nimesema inakaa miaka hata karibu 10 kabla upate hiyo kansa yenyewe. So
Kwa hivyo umesema kwamba ukiona dalili hizi ambazo tumetaja za damu, discharge ambayo sio ya kawaida, umesema gani nyingine? Uchungu baada ya tendo la ndoa
Uchungu ama wakati wa tendo la ndoa.
Kisha gani nyingine?
Kuna pia wakati sasa ile ugonjwa inaendelea kuwa serious, mwanamke anaanza kuumwa na tumbo hapa chini, chini hapa kwa kiuno, juu ya tumbo tu hapa chini ya tumbo kidogo kunaanza kuwa na uchungu. Na wakati ugonjwa imekuwa serious kabisa, ile tunasema very advanced disease, unapata pia mkojo inapita, choo kubwa inaweza kuwa inapita because ile njia ya mkojo inakuwa imetoboka na ya choo kubwa pia imetoboka, zimeshikana, ile tunaita fistulas, but at very advanced stages.
Kwa hivyo hivi umesema kwamba cervical cancer au saratani ya njia ya uzazi ina aglabu steps 7 kabla haijafikia, Na unaweza fanyia uchunguzi na ikose kupatikana kama iko kwenye labda ndio inaanza anza.
Kabla haijafikia kukua kansa.
Hapana. Zile tukianza ile tunaita, let's say, let me give the most available test, inaitwa Via Villi. Via Villi, wakati tunapaka ile dawa katika cervix ya mwanamke tunaona mabadiliko. Na katika hiyo mabadiliko inatuambia kama ni ugonjwa kama vile cervicitis ama pia ni just infection ama hiyo cervix iko sawa. Wakati kutakuwa kumeanza kuwa na mabadiliko, ile rangi ya hiyo cervix tukipaka ile dawa tunayotumia itakuwa tofauti na tutaweza kujua kuna shida na tutaendelea na more investigations. Kama ni pap smear, ni kama tunaokota cells za hiyo cervix. Na tukiokota zile cells tunazipeleka katika laboratory, tunazipima. Itatuelezea vizuri ya kwamba hizi cells zimeanza zile mabadiliko na itatuambia iko stage gani. Kuna ile stage tunasema tunaweza kaa tukiangalia. Kuna stage zingine tukipata kulingana na umri wa mwanamke, ndoa yake vile imefika, maybe mambo ya watoto, anataka watoto wangapi. Kama amefikisha kiwango, wengine either tunatoa ile cervix peke yake, part yake, wengine tunatoa cervix yote, na wengine pia tunasema ile njia yote ya kizazi, hiyo uterus yote inafanywa, inatolewa. Na huyu mwanamke ugonjwa inaishia hapo.
Niulize sasa, ukitoa mwanamke njia ya uzazi ataweza
Si njia ya uzazi, ile uterus.
Akitolewa uterus au atolewe sehemu ya njia ya uzazi.
Yes.
Umesema hivyo, umetaja hivyo kwamba sehemu ya hiyo cervix au njia ya uzazi inaweza kutolewa.
Yes.
Kama huyu mwanamke ameolewa na anahitaji kushiriki tendo la ndoa, ataweza kweli?
Yes, ataweza. Kwa hivyo ni inasaidia ugonjwa ile ya kansa inaisha. Tuseme cervix nilisema inakaa kama pua yangu. So mahali tunatoa tu ni hapa kitu kidogo tu mahali ambapo ugonjwa inafika.
Mahali ambapo
Tunaenda tunapima, tunahakikisha ya kwamba hii ugonjwa imeisha. Na huyu mwanamke anaendelea na maisha yake ya kawaida.
Naam.
Na yule ambaye mwenye ametosheleza familia yake ako na choice pia, si ati ni sisi tunaamua. Mama mwenyewe na daktari wake wanaamua watafanya nini. Yule ambaye ametosheleza familia yake anaweza tolewa uterus yote. Na hiyo ugonjwa inaishia hapo na saratani inaishia hapo.
Na mtazamaji, usiende mbali, naomba kuchukua mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuwa tunaendelea na mazungumzo na muuguzi ambaye yuko kwenye studio zetu jioni ya leo. Lakini kabla sijaondoka, nataka kusisitiza kwamba ni muhimu kufanyia uchunguzi na uchunguzi wa mapema.
Asante.
Usiende mbali.
Eastern Kenya Integrated College ndio main campus. Tuko na vyuo vingine ambavyo vinafundisha Biblia. Manza Campus pale Manza, Mbooni, Kibwezi, Chumvini. Hizo ndizo campus zetu. Chumvini iko Taveta, Changinywa iko Kibwezi. EKIC tuko na mashule manne ndani ya moja. Ya kwanza ni shule ya Biblia, kitengo cha certificate, diploma na hata degree, kitengo cha walimu, diploma in primary teacher education, diploma in early childhood teacher education na kuna diploma in teacher education. School of Business tunafundisha human resource management, sales and marketing, ICT, technical skills, beauty and therapy, hairdressing, plumbing, electrical engineering, food and beverage. Chuo chetu cha EKIC kinakubalia wanafunzi wote kutoka kwa madhehebu yote. Tuna wanafunzi kutoka makanisa ya AIC, Redeemed Gospel Churches, the Pentecostal Churches, the Catholic na madhehebu yote wamekaribishwa.
Kanisa la ABC ni ya kujitegemea. Tumeshirikiana vema, tumetenda mambo mengi, tumekuwa kama kanisa kwa sababu ya umoja wetu na kwa sababu ya heshima. Values za kanisa kila mmoja anazingatia.
ABC Empowerment Sacco ilianza 2007, but ilikuwa ni self-help group ya wachungaji wa ABC. Walianzisha hii kwa sababu walikuwa wameweza kuona wahubiri hawakuwa na uwezo wa kujimudu kimaisha, na ndio walianzisha hiyo self-help group.
Ndio wanaweza kuwekeza kidogo kidogo, alafu anachukua mikopo, wanalipa kwa urahisi. Na mwaka wa 2012 ilionekana hii kikundi kimeweza kukua na kuna umuhimu kuhusisha wale members wengine wa kanisa, na kwa vile hawangeweza kuruhusiwa kuingia kibinafsi, ikasemekana waweze kuunda vikundi katika makanisa yao. Sacco iliandikishwa tarehe 29 mwezi wa 11 2012, tukaanza kuregister members wa makanisa. Tumeweka ile pesa ya chini ambayo mtu anaweza kuwekeza kwa kila mwezi ni shilingi 100. Kwenda juu hakuna ile limit tumeweka, inategemea na uwezo wa memba mwenyewe. Unaweza hata kuweka ile ukipata 100,000, 200, hata milioni 1 utuletee, tutashukuru.
Sacco yetu ina usimamizi wa kuaminika. Wakati unapotupea pesa zako hutunzwa, tuna rekodi, tuna software ambazo zinahakikisha kwamba huwezi poteza pesa zako.
Katika Undugu Jamii, Undugu TV inaingia katika jamii kupekuapekua na kukumulikia mambo tofauti yanayoathiri jamii yetu. Mambo ya maumbile na tabia, malezi, jamii ni uti wa mgongo wa taifa. Ungana nasi kila siku ya Jumapili kwenye taarifa zetu za Undugu Leo na Undugu Matukio upate makala ya Undugu Jamii.
Ni makala yanayozingatia mahitaji ya wadau wote katika sekta ya elimu.
To the extent possible, we must make education cheaper.
Wanafunzi, walimu, taasisi za elimu na wawekezaji wa sekta hii.
CBC is the best way to go.
Mfumo wa elimu, mitihani, masuala yanayoathiri mwanafunzi,
Lakini elimu sasa ni ya kwa wote.
na jinsi ya kuimarisha usalama wa maisha ya wanafunzi shuleni.
Through technology, people are even reading more kuliko pale zamani.
Usikose kuungana nasi kila siku ya Ijumaa katika taarifa zetu za Undugu Leo na Undugu Matukio kwa makala haya ya elimu na Undugu.
Na kusabahi mtazamaji wangu wa Undugu TV popote ulipo.
Karibu katika taarifa zetu za Undugu Leo.
Shukrani za dhati kwako wewe mtazamaji kwa kuungana nasi.
And what is our attitude as a county assembly? Are we there to fight with the governor? Not to fight with the governor, but to make an oversight.
Every university in Kenya, every scientist in Kenya wanakubali ya kwamba GMO haina matatizo yoyote.
Mimi nataka kuambia nyinyi, rais amepanga kazi na imepangika, na mtaona matunda yake.
Tutazidi kusimama imara ili haki ifanyike katika taifa letu.
Our healthcare has to change, and for this to happen, everyone must play their part.
Hatutaki siasa kwa project ya serikali. Tunaelewana?
Mtazamaji, karibu tena kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Afya Bora kwa Jamii. Leo tunazungumzia kuhusu afya ya njia ya uzazi. Mtazamaji, ukumbuke kwamba mwaka uliopita tulimpoteza mtangazaji mashuhuri Catherine Kasavuli, kumradhi, Catherine Kasavuli kwa kupitia kwa ugonjwa huu wa saratani ya njia ya uzazi. Saratani ni ugonjwa ambao unachangia asilimia kubwa sana ya vifo vyote ulimwenguni, na ili kujikinga inalazimu ujielimishe na pia uweze kupata matibabu kwa muda unaofaa ili kujizuia. Tulikuwa tumeanza mazungumzo ya saratani ya njia ya uzazi na muuguzi wangu jioni ya leo, na tulikuwa tayari tumezungumzia dalili na vitu ambavyo vinasababisha saratani hii ya njia ya uzazi. Alikuwa ametueleza kwamba wanawake ndio wako kwenye hatari kubwa zaidi, kwa sababu ugonjwa huu unaathiri cervix ambayo ni ile shingo ya njia ya kizazi na wanaume hawana cervix, kwa hivyo wanawake ndio wako kwenye hatari. Akasema pia iwapo wewe ni mwanamke ambaye tayari umeanza tendo la ndoa, huko kwenye hatari na inalazimika ufanye uchunguzi aglabu mara moja kila mwaka ili kuhakikisha kwamba iwapo kuna saratani ambayo inaweza kuwa inaanza, madaktari wanaweza kuitibu kwa muda ambao unafaa na unaweza kuishi kwa muda mrefu baada ya kupokea matibabu. Pia akaongeza kwamba kama uko zaidi ya umri wa miaka 25 inalazimika uende ufanyiwe matibabu au uchunguzi ili kuhakikisha kwamba uko salama na haujapata maambukizi yoyote. Hivi sasa tuendelee kuhusu, tunazungumzia tulisema nani yuko kwenye hatari. Kwa hivyo sasa tunaangalia matibabu ya saratani hii ya njia ya uzazi. Muuguzi, tuelezee matibabu.
Matibabu ambayo iko, kuna ile matibabu tunafanya wakati kansa haijafika, na ndio nilikuwa nasema kuna surgery ambazo tuna treat, tunaweza kutoa ile kisehemu ambacho kimepata ugonjwa ama tunatoa njia ya uzazi. Hiyo ni surgery moja. Wakati tuna confirm ya kwamba mgonjwa ako na kansa, matibabu ambayo yanafuata inaweza kuwa ni kansa, ni surgery tena. Na hii surgery wakati kuna kansa inafanywa na daktari ambaye amesomea surgery ya akina mama ambao wako na kansa, ambapo tunaenda kutoa ile mahali imeshikwa. Lakini hii wakati tunafanya hii surgery ni wakati mgonjwa amepatikana at a very early stage ambayo ni maybe stage 1A and B only. Hapo ndio pekee tunafanya surgery. Kufuatilia ile surgery ama ambao hawapati surgery wanapatiwa dawa zile ambazo tunaita chemotherapy drugs. Na chemotherapy drugs ni zile ambazo tunaweka kwa mshipa ambazo mgonjwa anakujia kila maybe mara kila mwezi, most likely 3 weekly, ambazo zinamtibu na zina target kumaliza ile ugonjwa ya kansa kwa mwili yake. Baada ya vile tunaendelea na pia matibabu nyingine ambayo tunaita radiotherapy. Hii nayo ni ile tunasema ameenda kuchomwa. Radiotherapy iko na njia mbili, kuna radiotherapy ambayo ni kuchoma na nje na kuna ile ambayo tunafanya na ndani inaitwa brachytherapy. Hizo ndio zile njia ambazo ziko. Yes.
Hizo ndio njia za matibabu ambazo zinapatikana.
Za matibabu ambazo, yes, ambazo ziko and I think all over the world hizo ndio zinatumika kwa sasa.
Hakuna njia nyingine ambayo kutibu saratani ya njia ya kizazi.
Hakuna njia ingine ya njia ya kizazi, yes. Ni surgery, tuko na chemotherapy na tuko na radiotherapy. Yes.
Hizi zote zinaweza kutumika kwa wakati mmoja kwa mgonjwa mmoja?
Hapana. Nitasema kila mgonjwa is very unique. Kuna mgonjwa atafika kupatikana na hii kansa mapema na tunaanza na surgery. Kuna mgonjwa atakuja amechelewa, tunaanza na chemotherapy. Mwingine atakuja akiwa anamwaga damu mingi sana, tuna manage ile damu kumwagika, ndio tunaendelea kumtibu. Yes. So tunaanza na ile kuchoma mbele, then ndio tunaendelea na hizi njia zingine. So kila mgonjwa ako very unique, but utapata wale wengi tunafanya mostly chemotherapy and radiation therapy. Yes.
Huu ugonjwa uko na kinga?
Kinga ni kutokuwa na HPV. Tumesema HPV is the most common cause. Pia kuna wengine hawapati hiyo HPV na wanapata cervical cancer. So ile kinga tu iko ni kuprevent hiyo HPV na pia early screening. Na kama kuna early screening, tunaenda kwa early detection na tunamaanisha tunasimamisha ugonjwa kabla ikuwe very serious.
Kuna watu labda wanasema kuangaliliwa ama uchunguzi huu unaingilia sana mwili wao. Kama muuguzi, hebu tueleze ambayo labda umefanyia watu wengine uchunguzi. Nini unafanya ili kuhakikishia mgonjwa huu uchunguzi tunafanya ni kwa usalama wako?
Nitasema privacy ni very important, especially to wakati unaangalia anybody Sehemu zake za siri. It's very important. So tuna ensure ya kwamba tukifanya hii uchunguzi tunakuwa in a very private area, na mara nyingi utajipata tu na daktari mmoja. Unless kuna sababu mwingine aitwe, mara mingi unakuwa na daktari tu mmoja. Hiyo ni kitu moja. Kitu ingine naambia wakina mama, yes, ni mahali pasiri, but ni gani muhimu, kujificha ama tupate ugonjwa mapema ukuwe na maisha mazuri? Afadhali uende uangaliwe hata kama uchi wako unaonekana ni mtu tu mmoja, mara tu moja kwa mwaka, na utakuwa umesaidia jamii yako isikuwe bila wewe na umejisaidia mwenyewe.
Na umejisaidia pia. Umetaja kwamba kinga ya ugonjwa huu wa saratani ya njia ya uzazi ni kuhakikisha kwamba haupatwi na vile virusi vya HPV. Sasa nitajikinga aje nisikupate na hivi virusi?
Nahimiza jamii, na sasa si wamama peke yake, sisi wote wa baba, wa mama, wasichana wadogo, vijana wadogo, tuchunge vile tunakaa kindoa. Zile tendo la ndoa tuliache katika ukuwe tu na mtu mmoja ambaye unashiriki na yeye. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, kuna hawa watoto wadogo, na hii nitahimiza sana. Kuna kitu iliitwa HPV vaccine ambayo country yetu Kenya saa hizi the vaccine is available. Unfortunately, wamama hatupeleki watoto wetu, wazazi hatupeleki watoto wetu. What is happening? Hawa watoto saa hizi hawana hiyo kansa. Miaka 10 baada yake, miaka 10, 20, hii kansa, in case apate hii HPV, atapatikana na kansa ya cervix. So we can prevent it. So akina mama, wazazi, sisi wote tupeleke watoto wetu wapate HPV vaccine. Na hii vaccine napeana kutoka miaka 10 hadi miaka 14.
Hadi miaka 14, 14.
14, yes.
Ni ya wasichana wadogo peke yao.
Tunapatia wasichana peke yake in the country, that's what the country imeweza kupeana. But in other countries you'll find wanapewa hata vijana na wanapewa miaka zaidi. But now in Kenya what we have right now ni from 10 to 14 years. Na ni vaccine mbili tu. Kulikuwa na mipango ya kukuwa na vaccine moja, sijui kama bado imeanza, lakini kulikuwa na hiyo mipango.
Mbona mnatoa hii chanjo tu kwa hawa wasichana? Umesema kwamba serikali imeweza kutoa tu kwa wasichana kati ya umri wa miaka 10 hadi 14.
Yes.
Lakini pia umesema mtu ambaye ako kwenye umri wa miaka 25 yuko kwenye hatari.
Yuko kwenye hatari.
Mbona hii chanjo ipewi hawa watu pia?
Kuassume ni kwamba mtu ambaye ameshaanza tendo la ndoa, sorry, ameshapata ile HPV mahali. So the best way to prevent ni hawa wadogo wenye wajaanza tendo la ndoa ndio wasipate HPV. Na hata wakipata HPV mwili yao itaweza kupigana. Mimi na wewe ambao ni wakubwa tushapata maybe exposure, ndio tunafanywa screening, ndio tuweze kupata ile kama HPV, kama tuko na hizo signs za cancer na itatreatiwa pia. So kila mtu anashinda.
Hii chanjo inapatikana kwenye hospitali yeyote? Nikiingia kwenye hospitali yote nitapata ama ni kwenye baadhi ya hospitali?
Hapana. Currently katika hospitali zote za umma, that is all the government hospitals, na kama hiyo hospitali ambayo any government hospital ambayo inapeana zile dawa za chanjo wako nazo. Na kama kutakuwa hakuna, ukifika pale utaelekezwa mahali unaweza pata. But they are available, they are free of charge. Yes.
Ina madhara yoyote kwenye?
Hapana. Mimi mwenyewe msichana wangu wa miaka 10 nishadunga.
Na ako sawa?
Ako sawa, sasa ako miaka 12 na ako sawa kabisa.
Tumeweza kuona katika siku za hivi majuzi kwamba visa vya saratani, saratani ya matiti, saratani ya njia ya uzazi vinaendelea kuongezeka maradufu. Kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni, kadri miaka inavyosonga ndivyo saratani zinaendelea kuongezeka. Nini kinachangia ongezeko hili?
Nitasema pia, nianze tu na kusema ya kwamba pia sisi tumeerevuka. A few years ago hapa tuseme Kenya hatuko tunafanya screening. Na maybe wenye walikuwa hiyo wakati walikuwa wanapata saratani na hawakujua. But sasa pia vile tunaendelea kuscreen ndio tunapata zile kansa ni kama zinapanda juu. Hiyo inaweza kuwa ni moja. Ingine pia maisha yetu pia tumebadilika, tabia zetu zimebadilika. Pia kuna ugonjwa, na nilisahau kuongeza hii, watu ambao wako na HIV chances yao ya kupata cervical cancer iko juu kidogo kuliko watu wenye hawana HIV. Na hii inawaambia nini? Haiwaambii ati lazima utapata cervical cancer, but inamaanisha hao lazima wachunguzwe kwa keen, as in wakiwa a bit more keen than hawa wengine. Maanake mwili yake, kinga ya mtu ambaye ako na HIV iko chini kidogo.
Iko chini.
Kwa hivyo ile HPV ikikuja, ana ugonjwa inasonga haraka. Mwenye ako na HIV na mwenye hana, ugonjwa inasonga haraka kwa mwenye ako na HIV. Yes.
Kwa hivyo mitindo ya maisha kuongezeka na pia teknolojia ya matibabu imesaidia.
Teknolojia, yes, imesaidia.
Kwa hivyo
So tunakaa ni kama tuko na nyingi, but ni vile tumeanza kuzitafuta.
Kwa hivyo hapo awali kuna watu ambao walikuwa wanafariki Na inakuwa ni saratani ya aina tofauti, lakini hatukuweza kujua kwa sababu hatukuwa tunafanya matibabu.
Na tuko tunafanya uchunguzi.
Kweli kuna watu ambao walifariki, daktari anasema alifariki tu, hatukuweza kujua.
Ama alikuwa anamwaga tu damu, hamjui sababu. So inaweza kuwa ni sisi tumeanza kuscreen sana, na uzuri wa kuscreen ya kwamba tunazipata zikiwa changa, wengi wanapona. Kuna a bit of a big number yenye imepona. Na kuna wale sasa wenye mtapata wako advanced, mnawaweka vizuri, wasikufe tu maisha ambayo, wasikufe tu wakiwa hawajachungwa vizuri, hawajakula, mnawachunga, mnawapea dawa, uchungu inapungua. Wanakufa tu maisha akiwa mtu ako na heshima zake.
Kuna watu ambao wakisikia saratani anasikia mwisho wa maisha. Hebu tupe tumaini kidogo. Saratani hii iko na matibabu, unaweza kutibiwa hadi ukapona?
Yes, na lakini kitu nitasema tena, screening. Lazima tufanye screening. Na lazima tukifanya hii screening tutapata hii kansa ikiwa changa, haijaenda ile stage 4. Na ikiwa stage 1, 2 tunaweza treat na watu wanapona kabisa. Utapata mgonjwa ambaye alikuwa na kansa na maisha yake inaendelea vizuri. So ukifanyiwa screening uweze kupatikana kansa mapema, unapona. Hata hizo zenye ziko advanced, wengine wana bahati wanapona kabisa, wanakuwa kawaida, but himizo letu kama madaktari wauguzi ni ya kwamba tuanze matibabu mapema. Na tutaanza matibabu mapema tukifanya screening ndio tupate ile ugonjwa ikiwa changa.
Je, vyakula ambavyo tunavyokula vinachangia kusababisha saratani ya njia ya kizazi? Au kuna vyakula ambavyo tunaweza kula kuzuia?
Hakuna chakula unaweza kula, but pia tunahimiza chakula chako kikuwe balanced diet. Tupunguze sukari. Kumbuka hata pia mtu ambaye ako na uzito mwingi, kinga yake inaenda chini.
Iko chini.
So pia ukikuwa na mwili uko na afya nzuri, mwili yako inakuwa na kinga mzuri na inaweza pigana na zile hizo mavirusi za HPV.
Magonjwa.
But ukiwa na mwili mwenye imezoea kukula vitu sukari, yani vitu tamu tamu, mwili haina ile kinga. Inamaanisha ugonjwa ikikuja yako itasonga haraka. So a balanced diet is very important. Na pia tukunywe maji.
Tukunywe maji, kunywa maji kwa wingi.
Yes.
Maji yanasaidia kuosha,
Inasaidia tu mwili inakuwa tu na hiyo kinga ya mwili tu ndio the most important thing. Mboga, matunda, chakula balanced.
Na maji kwa wingi.
Yes.
Umetaja sana kuhusu uchunguzi, kufanyiwa uchunguzi wa mapema.
Na nitasisitiza tena.
Utasisitiza. Mwezi huu ni mwezi wa kuadhimisha vita dhidi ya saratani ya njia ya kizazi.
Yes.
Na niliweza kuona pale kwenye hospitali ya Machakos Level 5 kuna wamesema kwamba mwezi huu wanafanya uchunguzi. Niulize, uchunguzi huu unalipiwa au ni bure? Nikitaka kupata uchunguzi nafanya nini? Tuelezee.
Nitashukuru serikali ya Machakos County ya kwamba wameitikia hii mwezi wafanye kazi na sisi tuweze kuhudumia wateja wetu bure. So anybody ambaye anaenda Machakos Level 5 for cancer screening hii mwezi ya Januari kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 31st itakuwa bure.
Ni saratani zote ama ni saratani ya njia ya uzazi?
Ni this month maanake tuna celebrate cervical cancer, hii mwezi ndio iko bure. But pia kama uko na NHIF na kama hata hauna, fikiria vile unaweza fanya, maanake ukiwa na ile NHIF unaweza kufanyiwa screening yote bure, na kama hauna inakugharimu about 1500 kila mwaka tu.
Kwa hivyo nikija hivi sasa, mtu yote akitembea kwenye hospitali ya Machakos Level 5 kuanzia kabla ya tarehe 31 ama hadi tarehe 31 mwezi huu, anaweza kupata hivyo vipimo kwa bure.
Kwa bure, kwa bure na tuko Monday to Friday hospitali imefunguliwa saa 2 mpaka saa 11.
Mpo. Na uchunguzi huu unachukua muda gani?
Unless kwa line tuseme tu watu wakuwe wengi, ukiingia pale ndani na daktari dakika 15 ni nyingi sana.
Kisha unapata matokeo hapo kwa hapo ama inabidi
Matokeo haitoki immediately. Kumbuka tunafanya pap smear na hii pap smear inaingia kwa laboratory. So ideally we give a return date after 2 weeks. Manake pia kuna hiyo uchunguzi na kama kuna sababu mwingine consultiwe ina take steps. But within 2 weeks utakuwa na majibu zako.
Kwa hivyo ukifanyiwa uchunguzi leo, unasubiri
Leo kama tarehe 19, by tarehe 5 next month utakuwa na majibu yako.
utakuwa umepata. Kwa hivyo mtakuwa bado mko kwenye kazi.
Tuko tutaendelea, kazi inaendelea, hatufungi Monday to Friday, January to December.
Kazi. Kisha pale najua kwenye hospitali ya Machakos Level 5 kuna hospitali ya saratani. Pia mnatibu wagonjwa ambao wana saratani ya njia ya kizazi ama mkipata mtu ako na ugonjwa mnampeleka hospitali nyingine?
Oh, I must say Machakos tunafanya mostly chemotherapy na surgery, that is Machakos Level 5 Hospital. So at the cancer center ni chemotherapy tu iko kwa sasa.
Hatujaweza kukuwa na radiotherapy. So kuna wagonjwa wanaanzisha hii chemotherapy kwa ya kwanza. So tunafanya chemotherapy, tukimaliza tunawatuma hospitali nyingine kama Kenyatta ama Kenyatta University Hospital for radiation. Ambao wanahitaji surgery, tuna work na the hospital works as a team, eh? So wale wako kipande ya surgery wanawachukua, that is the gynecology clinic, wanafanya ile surgery, wanaturudishia sisi, tunaendelea na matibabu ya chemo, then tunawatuma for radiation.
Kwa hivyo kwa sasa hamna radiotherapy ambayo pia ni njia nyingine ya kutibu saratani.
Hatuna radiotherapy ya kutibu. So lakini tumefanya zile za kwanza, zile muhimu, ile ya kuchinja na chemotherapy.
Chemotherapy.
Kuna wagonjwa pia wanapatikana na hii cervical cancer na inabidi zifanywe pamoja. Unawekewa dawa na unachomwa au tunawatuma mbele, manake ukichomwa, ukiekewa dawa kuchomwa inaende, okay, wacha nisitumie jina kuchomwa. Ukiekewa dawa, radiotherapy inafaa iendelee immediately. So hawa tunawatuma mbele wafanyiwe ile pande nyingine, manake huko kuna zote mbili. Sawa.
Tunajua kwamba gharama ya matibabu, haswa matibabu ya saratani, yako juu sana, Na sio kila mtu ambaye anaweza kugharamikia.
Sana.
Tuliona pia mtangazaji Catherine Kasavuli marafiki, jamaa na marafiki wakija pamoja ili kuchanga pesa kusaidia kugharamikia bili ya hospitali. Nini kinafanywa ili kusaidia wagonjwa? Kwa sababu huwezi tuma mgonjwa arudi nyumbani kama yuko mgonjwa na anahitaji matibabu.
The government of Kenya is trying. Kuna NHIF na ningehimiza kila jamii ikuwe na NHIF. NHIF inasaidia ya kwamba inagharamia matibabu, hata kama si yoyote, inaenda a good distance ya kufanya ile matibabu ya kikansa. Lakini sisi wenyewe kama wa Kenya tulipie NHIF. Hii ndio njia ambayo tumepewa na serikali yetu ya kutusaidia.
Na kwamba umesema hivi kama mtu ako na kadi ya NHIF akija, labda akija mwezi ujao, mwezi wa Februari, akitaka kufanyia uchunguzi na ako na kadi ya NHIF, NHIF itagharamikia kufanyiwa ule uchunguzi.
Yes.
Na pia iwapo unahitaji matibabu inagharamikia.
Inagharamikia, na hata kama kutakuwa na kitu unaongeza, si ile mzigo yote ya kutreat cancer. Yes.
Na tunajua kwamba gharama matibabu yako na gharama ya juu Na haswa saratani, kwa sababu ya teknolojia, bei ya madawa na pia uchunguzi ambao unafaa kufanyika mara kwa mara.
Sana.
Kwa hivyo mtazamaji, ningekuhimiza kama hujaweza kujisajili na bima ya kitaifa NHIF uweze kufanya hivyo, sio tu kujikinga, mbali pia kuwasaidia walio karibu na wewe wasiwe kwenye ghadhabu au wasiwe na wasiwasi pale ambapo utapatikana na ugonjwa. Hatuwezi kuzuia magonjwa, lakini tunaweza kufanya mzigo huo uwe rahisi kwetu na jamaa na marafiki wetu. Kabla hatujamalizia, wosia wako wa mwisho kwa mtazamaji. Mwezi huu ni mwezi wa kuhamasisha watu kuhusu saratani ya njia ya kizazi. Tumeweza kuzungumza dalili, sababu, matibabu, nini kinasababisha. Tukasema unaweza pata fanyia uchunguzi mara moja kwa mwezi, pia Kwa mwaka, kunradhi, mara moja kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Kisha pia kuna chanjo ya wasichana walio kati ya umri wa miaka 10 hadi 14, chanjo ile ya HPV. Tupe wasia wako wa mwisho.
Nitahimiza kila
Tazama pale, tazama mtazamaji hapo ndio aweze kuona.
Nawahimiza nyote tafadhali, kama we ni mwanamume hakikisha bibi yako ameenda akafanyiwa screening. Kama we ni mama hakikisha umeenda ukafanyiwa screening. Kama wewe ni mzazi, HPV kwa wasichana wetu miaka 10 mpaka kwa miaka 14. Kwa hayo yanatosha kwa sasa.
Kwa hivyo hakikisha kwamba kuna Martin Kasavuli, mwanawe Catherine Kasavuli, kwenye mazishi ya mamake aliwahimiza wanaume kuhakikisha kwamba wanajielimisha kuhusu hii saratani ya njia ya kizazi, kujua dalili, matibabu na kumsaidia mama yako, dada yako, rafiki yako ambaye ni rafiki wa kike kuhakikisha kwamba amepokea matibabu, amefanyiwa uchunguzi. Unaweza pia hata kumwambia leo nikupeleke pale, nimeona Machakos level 5 wako na uchunguzi wa bure Kati ya hivi sasa hadi tarehe 31, fika hapo fanyiwe uchunguzi.
You.
Uchunguzi wa saratani ya njia ya kizazi pale kwenye hospitali ya Machakos level 5 ni bure. Serikali ya kaunti imekuletea huduma hii kwako ili uweze kupokea uchunguzi huu wa saratani ya njia ya kizazi kwa bure. Nikuulize swali la mwisho. Mmeweza kuweka sasa iko level 5.
Yes.
Mtapeleka kwenye hospitali zingine huko chini ama lazima mtu atoke labda anaishi Kangundo, atoke afike Machakos?
Swali nzuri. Sasa kule mashinani tuseme hizo level 4, level 3 kuna ile tunaita vayavili. Na kama ile simu umesikia nikipokea hapa ilikuwa natumiwa mgonjwa ambaye amepatikana na shida, Anatumwa level 5. So wale wanafanya the basic, kama kuna sababu ya huyu mgonjwa kuonekana ama kufanyiwa another test, anatumwa kwetu level 5.
Na bado ni bure?
Na bado ni bure. The whole county it is bure. That is via Vili. But wakifika hapa Machakos sasa tunafanya pap smear. Na kama kuna sababu ya kuchukua uchunguzi mwingine hii mwezi, anything ya cervical cancer, County inasimamia.
Ni bure.
Na tunawashukuru.
Kwa hivyo, umesikia mtazamaji, kama uko kwenye kaunti ya Machakos, iwe Matuu, uwe uko hapa mjini, uwe uko Miwani, popote mahali ulipo kwenye kaunti ya Machakos, fika kwenye hospitali iliyo karibu nawe upate uchunguzi wa bure wa saratani ya njia ya uzazi. Nirudie, sio saratani zote. Usifike hapo useme ati unataka uchunguzi wa saratani ya matiti, hapana. Ni saratani ya njia ya uzazi, kwa sababu mwezi huu tunahamasisha watu kuhusu saratani ya njia ya uzazi. Ukifika kwenye ufike Matuu level 4, Mwala level 4, hapo Kangundo, Kathiani, kwenye kaunti ya Machakos.
Kangundo, Kathiani, kila
Matibabu, uchunguzi.
Uchunguzi, the screening.
Ikifika kwenye matibabu inabidi mgonjwa agharamikie.
Ikifika kwenye matibabu tutatembea na wao, lakini tunawahimiza waanze kuwa na NHIF ndio tuweze kutembea nao na tuwasaidie vile tunaweza.
Kwa hivyo mtazamaji, usipitwe na nafasi kama hii. Matibabu ni ya gharama kubwa na uchunguzi huu ni wa bure na ni wa kuhakikisha kwamba afya yako imelindwa. Mtazamaji, asante sana kwa kuungana nasi. Nitampa mtazamaji muuguzi wetu akukumbushe jina lake, kisha tutafungia hapo.
Kwa majina tena naitwa Stacy. Stacy ni oncology nurse ama ambao tunaita muuguzi wa kikansa. Nafanya kazi Machakos level 5. Asanteni sana.
Naam, ukifika hapo ukimwona mwambie nilikuona kwenye runinga ya Undugu TV, naomba uniweze kunisaidia.
Nitawasaidia nyote.
Naam, asante sana. Asante sana pia muuguzi Stacy kwa kuwa nasi jioni ya leo. Mtazamaji, naondoka, lakini mwenzangu Zablon Macharia anaingia kukuletea taarifa za Undugu Matukio. Umekuwa nami Faith Ndeto, hadi wiki ijayo. Mungu akulinde na uwe na usiku mwema.